Stay with Christ.
Semezana na Kristo Yesu akupe ufunuo wa kule tunakokwenda.
Live with Jesus Christ, that he may give you the true revelation.
Maana ni huzuni
Because it is painful
kukaa katika kanisa halafu ukaachwa wakati wa kuja kwake Masihi.
to stay in church, then at the end of it you are left at the coming of Christ.
Hakuna huzuni kama hiyo.
There's no pain like that.
Angalia mtu wa Mungu, najua anafanya vizuri sana, lakini ongeza hatua yako moja mbili.
Look, this thou servant of God, that you are doing so well, but add on another step.
Ukiishi kwa woga, yeye ajaye anakuja, yeye ajaye anakuja, wala hatakawia.
When you live in trembling and fear, because he who is coming is coming. Whoever he who is coming is coming, and he will not tarry.
Atakukuta katika mazingira yapi?
What environment shall he get you in?
Atakukuta katika hali gani?
He will get you in what kind of environment or situation?
Yuwaja upesi, yuwaja upesi, yuwaja upesi.
He is coming quickly. He is coming quickly. He is coming quickly.
Yesu anasema katika hicho kitabu cha Ufunuo, hiyo sura ya 22 hapo mstari wa 10, anamwambia, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia.
Jesus says in that book of Revelation, that chapter 22, verse 10. And he said to me, do not seal the words of the prophecy of this book, for the time is at hand.
Kisoma mstari wa 12 anasema, tazama naja upesi.
When you read verse 14, it says, behold, I come.
12.
12, he said, behold, I come